Shalom, shalom. Kwa nini sadaka ya ahadi? Sadaka ya ahadi ni sadaka inayoleta msaada wa dharura kutoka kwa Mungu juu ya mtu aliyeahidi kutokana na patano lake na Mungu. Kwa hiyo, moyo unapopata ufahamu juu ya umuhimu wa anachotaka kufanya mtu ama uhitaji wa msaada wa dharura ama wa haraka kutoka kwa Mungu, ahadi inaweza kuwa kichocheo cha msaada wa dharura. Mungu kuingilia kati. Sadaka ya ahadi ni muhimu kwa sababu inamfanya Mungu kuingilia kati kwa haraka, kwa dharura, vita ambayo imemzidi anayepigana. Kwa hiyo unapopita mahali pagumu, unapotaka Mungu aingilie mambo yako kwa dharura, kwa haraka, sadaka ya ahadi inaweza kuleta msukumo wa Bwana, kuleta msaada wa haraka wa dharura kwa anayeweka ahadi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 30 mpaka 32, Biblia inasema, naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Yeftha alifika mahali vita imekuwa ngumu, vita haiendi. Yeftha akakumbuka ya kwamba ninapigana hivi vita, na kikawaida vita huwa ni vya Bwana, lazima Bwana asimame upande wetu ndipo tushinde. Yeftha akatafakari maisha yake, akagundua ya kwamba amezaliwa na mwanamke kahaba na alikuwa mtoto nje ya ndoa na alifukuzwa kwa ndugu zake kwa sababu si mtoto wa ndoa. Akagundua kwamba sikidhi vigezo vya mimi kusaidiwa na Mungu kwa sababu kwa asili nimezaliwa katikati ya mazingira ya uovu na kwa asili mama yangu alikuwa muovu, kahaba, mzinzi. Kwa hiyo akaona ya kwamba ninahitaji kufanya kitu ambacho kitamfanya Mungu asiangalie udhaifu wangu, anisaidie. Akanoti kwamba njia pekee ya kutoka hapa ni sadaka. Sasa niko vitani, sina chochote nachoweza kufanya hapa, sina mbuzi hapa vitani, sina fedha hapa vitani, niko kwenye uwanja wa vita tayari napigana. Okay, haina maana kabisa kwamba sina kitu. Hata kama sina kitu as a material cha kushikika, ninavyo vitu ndani ya moyo wangu. Nimeacha vitu kule nyumbani, nimeacha familia, nimeacha ng'ombe, nimeacha mali. Okay, kwa hiyo sina sadaka hapa nilipo, lakini nina sadaka ndani ya moyo wangu. Akamwekea Bwana ahadi. Biblia inasema Mungu akaingilia vita, Yeftha akashinda vita yake, na aliporudi akamtimizia Mungu nadhiri zake. Kwa hiyo tunaona basi ya kwamba unapohitaji Mungu aingilie kati hali unayopitia, mwekee ahadi, lakini utunze kumbukumbu vizuri ili utakapofanikiwa uiondoe ahadi yako. Mungu akubariki tena. Unaweza kumwekea Mungu ahadi. Usisahau mwaka una Jumapili 52. Keka ahadi 1000 kila Jumapili utatoa 52,000. Keka 2000 kila Jumapili utatoa 104,000. Ukiweka 5,000 kila Jumapili utatoa 260,000 kwa mwaka, na ukitoa 10,000 kila Jumapili utakuwa umemtolea Mungu shilingi 520,000 kwa mwaka. Na ukimtolea Mungu 20,000 kila Jumapili kwenye bahasha yako kwa mwaka utakuwa umetoa shilingi 140,000. Mungu akubariki sana. Ni mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Roho Mtakatifu aguse maisha yako, uelewe ninachokufundisha na kikuvushe mahali. Barikiwa sana. This is Hope Livingstone, tumaini la uzima wa milele. Yesu Kristo ni mwema na mwaminifu sana. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, najua mawazo nawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na fundisho hili ni sehemu ya mawazo mema ya Mungu juu yako. Amen.